Habari zenu, jina langu ni Warda na karibuni tena katika channel yangu, na leo nimewaletea upishi mwingine wa pizza. It's a beef mushroom pizza. It's very tasty, very nice, very easy to make. Unachotakiwa kufuata, ufuate maelekezo hatua by hatua mpaka mwisho tunakuja kuibake. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kufuata ni kutengeneza dough kwa kuchukua unga wa ngano, chumvi, unachanganya pamoja vizuri, na baada ya hapo vikishachanganyikana vizuri utaweka bata au mafuta yoyote, utaweka kidogo kama unavyoona. Na ukishachanganyikana vizuri, utachukua hamira utaweka, utaendelea kuchanganya vizuri mpaka vichanganyikane. Na baada ya hapo utachukua maji utaweka kidogo kidogo, lengo ni vishikane, vitengeneze donge moja kama unavyoona. Kwa utaendelea kumix vizuri mpaka uwe mlaini, utengeneze donge moja lakini pia iwe laini, usifanye ngumu kama unavyoona. Na baada ya hapo utauacha uumuke, utaufunika kwa chombo kisafi au kama hivyo unavyoona, utaacha uumuke kwa muda kama wa dakika 30. Na baada ya kuumuka, baada ya dakika 30 utauchukua unga wako kama hivyo unavyoona, utaumix vizuri.
The company, which relied on Turkish intelligence, showed that the Crown Prince's communications office had been inverted. It was run by little-known hacker Saud al-Qahtani, someone who
Na baada ya hapo utasukuma donge lako,
Offer sent to the communication office in Paris, flew directly to Mr. Saudi. Al-Qahtani wasn't just handling media operations for the Crown Prince. He was reportedly behind the torture of many activists and journalists online, and rounded up his Saudi forces suspected of disobedience.
na utasukuma mpaka uwe size ambayo unayotaka, usiwe very thin na usiwe mnene. Kwa hiyo utaweka size ya kati tu, na utaweka katika round shape, iwe round moja kama hivyo. Na baada ya hapo utaweka katika chombo chako cha kubekia. Napenda mimi kuweka kila kitu ikiwa hii dough tayari nishaiweka katika chombo cha kubekia, inakuwa rahisi, sina tena kuinyanyua, kuihamisha, inakuwa easier. Then baada ya hapo utachukua tomato pure kidogo
The Crown Prince
pamoja na cumin seed powder,
was part of the
ni binzari nyembamba ya unga.
The security.
Kwa hiyo utaweka kidogo katika cumin seed,
Ensures national duty.
like robo kijiko hivi unaweza ukaiweka,
Highly organized mission
sababu tomato pure ina kijiharufu kidogo, ili ikate ile harufu ya tomato pure, na pia pizza yako itakuwa na harufu nzuri. Na baada hapo ukishaichanganya imechanganyikana vizuri,
Intelligence officers flying into the same room.
utaanza kuipaka katika
Surrounding the two were office of the Crown Prince. The first two that arrived
hiyo dough yako hapo kama unavyoona,
Association. To determine how it can be done, what can be done, what cannot be done. Mr. Gersness, the Turkish intelligence officer for 27 years, is an expert on
na utaeneza mpaka ienee sehemu zote.
Saudi intelligence
Indicated the aggressive and Hamid bin Salman the Society's the Crown Prince.
Na ukishaona umeieneza vizuri,
They started the kidnapping operations under pressure of the
utachukua nyama ya kusaga ambayo umeichemsha na viungo vyote, kitunguu saumu, pilipili manga, chumvi, limau, najua unajua.
Shows a private jet arriving in the early hours of
Kwa hiyo utaieneza katika dough yako,
On board are more Saudis. Among them, a doctor. The operation was conducted by state officials.
na utachukua mushroom kama unavyoona, Utaizipanga katika pizza yako.
Escort with some private jet. For instance, two of them and diplomatic
They were apparently trained for this and were very relaxed. Their diplomatic immunity will be feeling the downfall. Quietly, they go through a control.
Kwa hiyo utaendelea hivyo hivyo, utaweka nyama, mushroom, utachukua hizo pepper, hoho, pilipili hoho ambazo zimekatwakatwa, then utaweka cheese, then utarudia tena kuongeza nyama na mushroom on top of the cheese kidogo, na then tena utamalizia cheese
In Saudi Arabia, person therefore recruited to this kind of operation is either a king or a prince.
kama unavyoona.
Just before 10 a.m., one of the new arrivals is seen entering the Saudi consulate. Maher Abdulaziz Mutreb had received signed appeals from Istanbul 4 days earlier.
Mutreb is the person who runs this operation. He called I had the Christina Consulate General on the Mutreb, the president of the Saudi receiving
Mutreb regularly traveled with the Crown Prince.
Na baada ya hapo utaibake kwa muda dakika 20 mpaka 25. In the other way, you can add mozzarella cheese on top kama utapenda. If you don't like mozzarella cheese, unaweza ukaishia pale pale kama ile ya mwanzo tulivyofanya. Baada ya pale unaibake for 20 to 25 minutes.
Tunnels the new mosque.
Na hii pia utaibake baada ya kuweka mozzarella cheese.
The lookalike has just
And huu ni mwonekano wa ile ya kwanza ambayo tumeibeki without mozzarella cheese, iko tayari kwa ajili ya kukuliwa. Utaikata na utaiandaa kwa ajili ya kuenjoy with a drink ya baridi, ya moto, ni mapendekezo.
A desperate attention then through the phone came out. A member of Turkey's ruling party, Dr. Yasin Aktay, who has contacts at the consulate.
Look at that, inavutia haswa, sio nene sana. Flavor zote utazipata hapo. Kwa hiyo hiyo ndio beef mushroom pizza.
Was alerting the Turkish Mutreb is seen leaving the consulate
Very tasty, nice look. Yani ni balaa kwa ufupi.
By that evening, he and others in his squad had flown out by private jet to Riyadh, less than 24 hours after they arrived.
Look at that. Ukijaribu mara moja utataka kurudia kila siku, nakwambia.
For hours, the team waited outside the consulate. Jamal's disappearance was becoming an international story.
Na baada ya hapo, na huo ndio mwonekano wa ya pili ambayo yenye mozzarella cheese on top, nayo pia iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Utaikata kama unavyoiona.
By now,
Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kama kwa njia yani zote unatengeneza ni njia moja, ila tu una add mozzarella cheese on top. Kwa hiyo utaweka kila kitu. Kama utataka kuishia pale kwenye cheese ya kawaida, utaishia pale. Kama utataka ku add more ambayo ni mozzarella cheese, uta add mozzarella cheese mwishowe. Na huo ndio mwonekano wa pizza yetu ambayo yenye mozzarella cheese on top. Nice look. Na huo ndio mwisho wa jinsi gani ya kutengeneza beef mushroom pizza. I hope mmepata chochote and enjoy guys. Kwa ambaye mwenye swali asisite kuniuliza kwenye comment section na mimi sitasita kumjibu. Ambaye bado haja subscribe, please guys don't forget to subscribe. I'll see you next time. Bye bye.